Ndugu zangu katika imani, kana aula nnasi bilhubbi walqurbi min annabiyi sallallahu alayhi wasallam man balagha fi husni lkhuluqi mablaghan mardiya, yule ambaye ni kipenzi cha Mtume sallallahu alayhi wasallam na atakuwa karibu zaidi na Mtume sallallahu alayhi wasallam siku ya Kiyama ni yule ambaye tabia yake njema itafika kiwango cha juu, kiwango ambacho kinamridhisha Allah na kumridhisha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faqad thabata fil hadith, hakika imethibiti kwenye hadith. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, min ahabbikum ilayya wa aqrabikum minni majlisan yawma alqiyama. Sikiliza vizuri maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume anasema min ahabbikum ilayya, yule ambaye anapendeza zaidi kwangu mimi kutoka kwenu ummati Muhammad, wa aqrabikum minni majlisan yawma alqiyama, na atakuwa karibu zaidi na mimi kutoka kwenu siku ya Kiyama. Ni mtu gani huyo? Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema ahasinukum akhlaqa, ni wale ambao watakuwa na tabia nzuri zaidi kwenu nyinyi. Yule ambaye atakuwa ni kipenzi cha Mtume sallallahu alayhi wasallam, yule ambaye atakuwa karibu zaidi na Mtume siku ya Kiyama, mahala atakapokuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ni yule ambaye katika ummati Muhammad atakuwa ana tabia njema, tabia nzuri kuliko watu wengine. Leo unadai unampenda Mtume sallallahu alayhi wasallam, lakini wewe ndio mlaji riba. Unadai unampenda Mtume sallallahu alayhi wasallam, wewe ndio unakunywa pombe. Unadai unampenda Mtume sallallahu alayhi wasallam, wala tatruku zina, wala huiachi zina, umeifanya ni kama maji ya kunywa kwako. Wakati huyo ambaye unadai unampenda ndiye aliyoikemea zinaa, ndiye ambaye aliyoikataa zinaa. Vipi utakuwa na Mtume yauma alqiyama? Ndio maana wakati mmoja Mtume sallallahu alayhi wasallam alimwambia sahaba wake mmoja Abdullah bin Mas'ud, akamwambia, ewe sahaba wangu, nisomee na mimi Qur'an. Sahaba yule akamsomea Suratun Nisa, ambaye ni Abdullah bin Mas'ud. Mtume sallallahu alayhi wasallam ikawa anaisikiliza Qur'ani kutoka kwa Abdullah bin Mas'ud. Akafikia aya inayosema fakaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahid wa ji'na bika ala haula'i shahida. Muhammad, itakuwaje siku ya Kiyama tutakapoleta kila umma na shahidi wake, na wewe Muhammad tukulete juu ya umma wako uwe shahidi wao? Mtume alilia huku akiyasema maneno haya kumwambia Abdullah bin Mas'ud, hasbuk, imetosha, hasbuk, imetosha, hasbuk, imetosha. Yani kwamba nyamaza basi Abdullah, imetosha. Kwa nini Mtume anamwambia Abdullah nyamaza, imetosha? Ni kwa sababu Mtume anayajua haya. Ndani ya ummati Muhammad kuna wanaokunywa pombe, yani mimi nitakwenda kuwa shahidi wao, wazinifu nitakuwa shahidi wao, mlaji riba nitakuwa shahidi wao, mwenye kufanya kila aina ya uchafu mimi ndo nitakuwa shahidi yaumul qiyama. Kwa hiyo wapenzi katika imani, yule ambaye anahitaji kuwa karibu zaidi na Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ya Kiyama, yule ambaye anahitaji awe atapendwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, anahitajika awe na tabia njema. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaendelea kwenye hadithi yake akisema, wa inna abghadakum ilayya wa ab'adakum minni majlisan yawma alqiyama, na yule ambaye anachukiza zaidi kwangu mimi kutoka kwenu ummati wangu, na yule ambaye atakuwa mbali na mimi siku ya Kiyama, athartharun, Ni wale watu wenye kupenda kuongea maneno mengi. Athartharun ni wale watu ambao wanazungumza kama kasuku, hawana vipimo vya kuzungumza, na ukiwaangalia wanayoyazungumza sio ya kumridhisha Allah jalla fi'ala. Akizungumza hili, akitoka anaingia hili, akitoka anaingia. Hebu tafakari basi, yale unayoyazungumza yanamridhisha Allah jalla fi'ala. Athartharun, wale wenye kuongea maneno mengi. Walmutashaddiqun, na wale ambao wanaongea kwa sauti ya juu. Yani kuna mtu ambaye unaweza kumkuta maskani amekaa ama amekaa na wenzake, wenzake wote sauti ziko chini, lakini yeye sauti yake iko juu zaidi. Huyu pia ni mtu ambaye atakuwa mbali na Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ya Kiyama, na ni mtu ambaye anachukiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna mambo watu wanayafanya wanahisi ya kwamba haya mambo hayana uzito na uzani mbele ya Allah. Mtu unamkuta anakaa anaongea porojo, anaongea uongo, anaongea visa vya ajabu, ili mradi watu wacheke kwenye ile baraza. Kumbe yale maneno anayoyaongea Mtume sallallahu alaihi wasallam tayari ashasema mtu huyu atakuwa mbali naye siku ya Kiyama, na ni mtu ambaye anachukiwa zaidi na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaendelea akasema, walmutafaihiqun, walmutafaihiqun. Hapa sasa, qalu ya Rasulallah, masahaba wakasema, ewe Mtume wa Allah, kad alimna, hakika tumejua, athartharun walmutashaddiqun, wale athartharun walmutashaddiqun tushawajua, famal mutafaihiqun, ni kina nani watu hao? Qala, Mtume akasema, almutakabbirun, ni watu wenye kibri na jeuri. Watu wengine ambao wanachukiwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam ni watu ambao wana kiburi na jeuri. Leo wallahi unaweza kumfata mtu ambaye anayafanya machafu, anayafanya maovu, ukamhurumia na moto wa Jahannam, ukamsikitikia na moto wa Allah jalla fi ula, ukaenda kumkanya, ukaenda kumkataza na kumzuia, ukamwambia hili jambo ndugu yangu katika iman litakuweka pabaya yaumal qiyama. Wallahi anakutolea maneno machafu, maneno makali, ni kama anaonyesha kibri ya kwamba yuko tayari kupambana na moto wa Jahannam. Wakati mmoja bwana mmoja ikiwa analinganiwa, ni Muislamu, kijana wa Kiislamu, kijana ambaye alikuwa anakula unga, anavuta bangi, akawa anajaribu bwana fulani kumpa nasaha na mawaidha, kwa sababu ad-dinu an-nasiha, dini ni kupeana nasaha na mapenzi ya ziada. Unapomuona ndugu yako anaingia kwenye mambo machafu, unatakiwa uhisi uchungu, uende ukamlinganie, umtoe katika mambo machafu. Akaamua kwenda, hakusoma sana, lakini ameamua kwa hadithi moja anayoijua, wacha niende nikamzuie asiyafanye haya machafu. Lakini wakati anamwambia ndugu yangu, haya mambo machafu unayoyafanya siku ya Kiyama yatakwenda kuweka mahala pabaya kwenye moto wa Jahannam. Alimuuliza swali moja hivi, hivi huo moto wa Jahannam ushawahi kuuona wewe? Au kuna mtu aliyekufa ameenda kuadhibiwa kisha Mungu akampa uhai akaja akawaambieni kuna moto wa Jahannam? Basi kama kuna moto huko, mimi nitakapokwenda nitakwenda na gunia langu la mahindi nikachome mahindi. Huyu ni mtu akili yake iko sawa kweli? Sio kwamba haelewi anachokisema, anakielewa, lakini kwamba ile kibri na jeuri kumuonyesha ya kwamba kesho usijaribu tena kunipata, anamwambia maneno ya ajabu kama hayo, na yeye wala haoni ya kwamba amepinga kwamba hakuna moto wa Jahannam, wakati wannaru haqqun, moto ni kweli yauma alqiyama. Yeye amekwenda kupinga na kusema hakuna moto siku ya Kiyama, na kama huo moto upo basi haina tatizo, gunia langu la mahindi nitakwenda nalo nikachome mahindi. Hiki ni kibri na jeuri. Mtume sallallahu alayhi wasallam, watu wa aina hii Ameamua kuwaweka mbali na yeye, wala ni watu ambao kwamba hawatokuwa karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi imepokewa na Imamu Tirmidhi kwa nambari 2018. Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 2201.